Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendwa, ninakukaribisha kwa jina la Yesu. Karibu sana popote pale ulipo. Leo kuna neno ambalo ningependa tukaweze kuliangalia. Na kuna watu ambao katika maisha haya haufai kucheza nao. Na ningekupea dakika kama 2 ama 3 ujichunguze katika moyo wako, kwa sababu wewe ni shahidi ya moyo wako. Kama unahisi ndani ya moyo wako ya kwamba ulimkosea mtu huyu, kabla hakija kuramba, wanasema hivyo wakati huu, kabla hakija kuramba, nenda kwake umuombe msamaha. Ni mambo ambayo nimeona yakitendeka mimi na macho yangu na mengine nimeyasikia. Kuna watu ambao haufai kucheza na wao, na watu hawa nataka kuongea sana saa hii. Wale watu nataka kuongea juu yake saa hii ni watumishi wa Mungu. Kuna watu wana tabia ya dharau. Unamdharau huyo mtumishi wa Mungu, unasahau ya kwamba yeye ndiye ambaye anakulisha na yuko na mamlaka juu ya maisha yako. Kwa hivyo jiangalie sana, kwa sababu kuna watu wengi maisha yao yamesambaratika kwa sababu walimnyoshea kidole mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tunapoendelea, jichunguze tu, jiite mkutano katika moyo wako kabla mambo hayajazidi unga, kabla maji hayajazidi unga. Nenda tu, aibu zako ziweke nyuma ya kisogo. Nenda kwa huyo mzee, kwa huyo mama, umwambie nimekuja, unisamehe. Nataka tukasome maandiko katika kitabu cha Numbers ambacho ni Hesabu 12. Kisha Miriamu na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Haruni na Miriamu walikuwa ni ndugu zake Musa. Wakasema, je, ni kweli Bwana ananena na Musa tu? Hakunena nasi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Unajua, watumishi wa Mungu wale ambao Bwana ameita, ukimwangalia huyo mzee ama huyo mama mwenye anakulisha kiroho, wengi wao huwa ni wapole, wana uvumilivu. Katika unyonge wako yule mtumishi wa Mungu anakuvumilia. Katika weakness yako anakuvumilia. Katika changamoto zako anaingilia kati. Anakosa kulala usiku ili akutetee na akulilie mbele za Bwana, kama vile Musa alivyokuwa anafanya. Na hata sasa kuna watu wako kama Musa, Mungu ndiye huwa anawalipishiaga. Huyo mtu, hawa wazee ama hawa wamama watumishi wa Mungu huwa hawana majibu, hawajibizanagi. Na ninataka uangalie sana, huwa hawajibizanagi na mambo. Lakini unapomuudhi anaweza kosa kukuambia, lakini moyo wake umeugua. Moyo wake ukiugua, hiyo kikasiriko ikimuingia moyoni, hicho kikasiriko kinaenda kwa Mungu. Biblia inatufundisha aje? Muheshimu baba yako na mama yako ili uishi. Kwa hivyo usipo muheshimu baba yako na mama yako, hautoishi. Hautokuwa na miaka mingi hapa duniani. Na kwa hivyo tunapoongea, hata saa hii wengine wanawaita daddy, you see. Sasa wengine sasa Imepita kiwango cha mchungaji wake, sasa ameona yeye ni baba yake, so anamuita dadi, tunamuita mam. Huwezi ukaita mtu wa rika yako mam, huwezi ukaita tu mtu huko barabarani mam. Unamuita mam kwa ile heshima ambayo umempa. Yeye ni mtumishi wa Mungu ambaye huwa anasimama mbele ya madhabahu ya Mungu, analiitia jina la Bwana Mungu wa majeshi kwa sababu ya maisha yako. Na imefika mahali ukamtoa nguo, imefika mahali ukafanya kile kitu ambacho unaweza ukafanya bila kumheshimu na bila kuangalia kama utaumiza roho yake. Sasa nisikie na unisikie vizuri. Miriam na Haruni ilifika siku moja wakaanza kunong'ona, wakaanza kumunena Musa vibaya kwa sababu ya mwanamke yule ambaye alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Mungu alikuweko hata wakiketi katika hicho kikao, Musa hakuwa. Unajua vitu nyingi tukipanga za wachungaji hawakuagi, tunapanga tu vita vyao kama hawako, wanakuja kusikia kuna vitu vilipangwa. Na wacha nikueleze siku ya leo mpendwa, usipoenda mbele za huyo mzee utubu, maisha yako yatakuwa na shida mingi sana. Mimi nimeona watu wakifa. Alimunena mtumishi wa Mungu akakosa kwenda kutubu, kifo cha ghafla kikampata. Alimunena mtumishi wa Mungu vibaya akakataa kwenda kutubu, maisha yake kuanzia dakika hiyo yakasambaratika, ndoa yake kuanzia dakika hiyo ikasambaratika. Kwa hivyo sijui kama ninaongea na wewe, maybe ilifika mahali ukaingia kwa kikundi ambacho kiliungana kumpiga mchungaji, ukaingia kwa kikundi ambacho kiliungana kwa sababu ni mtu mmoja tu ambaye anakusanya watu ambao wana roho mbaya, wanakusanya, wanapiga mchungaji katika nyumba ya Bwana. Wewe jihadhari sana. Wakasema, je, ni kweli Bwana ananena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo. Hasira za Bwana zimempanda sasa. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka wote wawili nje. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Iwapo nabii kati yenu, mimi Bwana najifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Iwapo nabii kati yenu, mimi Bwana najifunua kwake katika maono na katika ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, na kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamukuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Ni Bwana anawauliza hawa, kwa nini hamukuogopa wakati mlipanga njama, wakati mliketi katika kikao cha kumnena mtumishi wangu Musa? Kwa nini hamukumheshimu yule mtumishi wangu niliyemwagilia mafuta awaongoze? Hata kama ni ndugu yenu, lakini ni mtumishi wangu, ninanena na yeye mdomo kwa mdomo, uso kwa uso. Lakini kati yenu kama kuna nabii, mimi huwa najifunua kwake katika maono na katika ndoto. Haya, mlango wa 9. Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Bwana amekasirika kwa sababu ya kitendo hiki. Unajua vitu zingine mpendwa, ni kama vile nafikiri Biblia huwa inasema kwamba huwa tunapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Na kama tuna ufahamu basi tuko na dharau. Huyo mtu wa Mungu huyo mwenye unamuotea kidole, si wewe ulimweka pale, ni Mungu alimweka mahali pale. Weakness zake wachana nazo, mambo yake wachana nayo, kwa sababu utajiletea vita. Bwana, hasira za Bwana zikapanda juu yao, juu ya Haruni na Miriamu, na Bwana akaondoka akaenda zake. Ni nini kilichofuatia? Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, e Bwana wangu, nakusihi sana Usituweke dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Na kusihi asiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelipa hapo atakapo tumbo, nusu imelipa hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamulilia Bwana akasema, mpoze, e Mungu, nakusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, kama baba yake angemtemea mate usoni tu, hangaliona aibu muda wa siku 7, na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo wakasafiri kutoka Haserothi wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Miriamu alipigwa na ukoma. Na huyu mtu wa Mungu mwenye wanaenda kumsema, yeye ndiye tu ataenda pale. Roho yake nzuri Musa aende mbele za Bwana amulilie Mungu kwa sababu ya ndugu zake. Mtu wa Mungu, kama uko na tabia ya kunena watumishi wa Mungu, achana nayo, kwa sababu itakuangamiza. Unaweza ukafa kifo kabisa cha mwili kwa sababu ya huyo mtu. Unaweza ukasambaratika, maisha yako yakasambaratika, ukashindwa ni kitu gani kilifanyika. Kumbe shida zilianza tu pale mdomo wako ulifunguka ukaanza kumnena vibaya mtumishi wa Mungu. Na siongei mambo ya watumishi wa Mungu, naombea mambo ya mtumishi wa Mungu ambaye anaenenda kwa uhaki, ambaye anaenenda kwa ukamilifu mbele za Bwana, ambaye anaenda kwa ukamilifu na uaminifu na utakatifu na usafi mbele za Bwana. Mtumishi wa Mungu ambaye ni mwaminifu mbele za Bwana. Mtu huyo ukicheza na yeye, maisha yako yatakuwa kwa shida. Kwa hivyo ni vyema ukajua kwamba kuna watu haufai kucheza nao katika huu ulimwengu, kwa sababu kumgusa tu kidogo, oho, unagusa Mungu. Kumgusa tu kidogo, unagusa Mungu. Ukimheshimu huyu, unamheshimu Mungu. Na kwa hiyo heshima ambayo umempa Mungu, atabwaga baraka katika maisha yako, kwa sababu umemheshimu huyu mtumishi wa Mungu ambaye anasimama mbele za Bwana. Na kwa sababu ya kitendo hicho, ukimheshimu huyu, unamheshimu Mungu. Kwa hivyo ukimdharau huyu, unamdharau Mungu. So hii inamaanisha kwamba Haruni na Miriamu hawakudharau Musa, walimdharau Mungu, kwa sababu ni Mungu alimchagua na ni Mungu huwa ananena naye. So neno linatufundisha kwamba unapokuwa katika hii dunia, jiangalie sana. Mimi ni shahidi wa mambo ambayo haya ninakwambia leo, na sijui ni kwa nini Mungu akanipa ujumbe nije nikunenee. Jihadhari sana. Jihadhari sana. Tumeona mambo yakifanyika katika nyumba za ibada, lakini ukisikia kuna mlipuko kama huo umelipuka katika nyumba ya Mungu, please ondoka na uende mbio. Ondoka na uende mbio. Hawa watu wakimalizwa, usije kumalizwa pamoja na wewe. Angalia Dathani na Kora walivyofanya. Mungu aliwaambia wale wako upande wangu wakuje huku, na wale wako upande ule mwingine wakae kule. Na mahali walikuwa wamefika, dunia ikapasuka na ikawameza wale waliokuwa against Musa. Usikae karibu na watu ambao wanaongea mambo ya mchungaji, ukoma utakupata. Ukisikia wanaongea juu ya mtumishi wa Mungu, ondoka na uache. Bwana asifiwe sana. Ondoka na uache, kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yakafuata hata kizazi chako na yakawa ni mambo yatakuletea shida katika maisha ya baadaye. Miriamu alipigwa na ukoma na akawekwa nje siku 7. Nimeshuhudia kuna watu waliungana mahali wakaenda wakafanya kitendo fulani. Maisha ya mtu wa Mungu, alikuwa ni mzee na miaka yake ilikuwa imesonga. Miaka yake ilikuwa imesonga. Na mimi nikawaambia nendeni muombe huyo mzee msamaha. Sidhani kama walienda. Lakini baada ya hapo kuna mambo mabaya sana yaliwafuata. Yeye walienda wakamvamia, wakafanya kile kitu walifanya. Hakuwa na shida nao. Yeye anasema ni watoto. By the way, niliongea na yeye akasema ni upumbavu ya watoto. Lakini ile roho ambayo iliwaingia wakafanya kile kitendo haikuwa roho ya utoto. Ilikuwa roho ya uharibifu. Ilikuwa roho ya kumdharau mtumishi wa Mungu. Na Mungu akakasirika. Wengine wao sasa tunavyoongea wako ndani ya shimo.
Wako chini ya makaburi. Wengine wao hivi tunavyoongea ndoa zao hazikusimama. Wengine wao tunavyoongea maisha yao yalisambaratika kutoka siku hiyo. Huyo mzee aliondoka na akaenda. Kwa hivyo hata sasa wakitaka kuomba msamaha hawawezi enda kuomba msamaha, manake hayuko. Na ndio maana ninakwambia kama ulikaa kikao kamnena mtumishi wa Mungu na unajua kweli ndani ya moyo wako ulimnena vibaya na yuko hai saa hii, nenda umuombe msamaha kabla hakija kuramba. Bwana akubariki.